Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yake? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
So Mungu Abimeleki, na Abimeleki anasimama mbele ya hukumu na mahakama ya Mungu na anatoa defense yake. And as he gives his defense, then anamwambia Mungu, God, you know that I am not wrong. I have done this in the integrity of my heart, and in the innocence of my hands have I done this. Are you going to kill a righteous man? This is a pagan king. The man is not a Jewish. He has not been justified. Abraham had at least the previous chapter. Na anamwambia Mungu, sina makosa. Nimefanya haya katika utimilifu wa moyo wangu na usafi wa mikono yangu. Katika hili, kama kiwango chake cha mfalme, anamwambia Mungu hivi: kabla nimchukue mtu huyu Sara, na nilifanya uchunguzi wangu, na nilipochunguza nikajua kutoka kwa vinywa vyao wenyewe, wakanihakikishia ya kwamba huyu si mume na mke. Huyu mwanamume ameniambia si mke wake. Huyu mwanamke naye akakubali ya kwamba huyu si mume wake. Mungu, nimefanya haya katika usafi wa moyo wangu na usafi wa mikono yangu. Imagine, acha tuseme sisemi kama umeokoka. Hivi tu vile umeokoka yani. Unaweza kuyasema maneno haya mbele za Mungu. In the integrity of my heart. Hapo basi, hata wengine, ukijua usafi wa moyo wenu ni gani. When you are accused, you are accused rightly. But look at Abimelech. He says, I have done this in the integrity of my heart and in the innocence of my hand. Like God, I wouldn't have taken her. And they told me that this woman is married. I wouldn't have taken her. And Abraham told me this is his wife. I am an honest man. I am a man of integrity. I am a man that my hand will not turn to shed blood innocently. I am not the kind of man that delights in doing evil. In the integrity of my hand and in the innocence of my hand have I done this. So the man presents a defense. But God answered him in verse 6. Na Mungu anamwambia maneno haya.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse.
So kile ambacho Abimeleki amekiwakilisha mbele za Mungu kama defense, kinapata vile kinakuwa attack na kinarudi kwa zero. It is good to have a right credibility. It is good to have integrity. But look here. Then God is saying,
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
So we have a man in verses 5 ambaye anasema, in the integrity of my hand, my heart and wickedness of my hand. God speaks of a man in verse 7. Na Mungu anapomwongelea huyu mtu in verse 7, anamwambia hivi, rudisha huyu mwanamke kwa huyu mtu, kwa sababu huyu mtu ni nabii. Lakini huyu mtu aliyetajwa kuwa ni nabii hapa ni mtu yuko kwa makosa sana, kwa sababu amedanganya. And this is where grace speaks. Abimelech gives his defense in the ability of his doing, and he says, in the integrity of my hand and in the innocence of my hand. God is saying Abraham is right, and he is right is because I justified him in chapter 15 verse 6. And he says he is a prophet. Hata kama amekosea, he is a prophet, rudisha mke wake, na anakuombea, nawe utapona sana. When grace speaks, law doesn't have a place. So here is grace. But we say, why should God come with such heaviness upon Abimelech in verse 3? Why would God be so concerned na kumtokezea mtu ambaye katika macho yake na katika ukweli wa kibinadamu tukiangalia, ukweli hana hatia Abimeleki? Mbona Mungu amtokezee katika ukali na nguvu hizi, ya kwamba umufu wewe usipofanya hivi? Nasema there is a big business that God is concerned about, ambayo mpaka the integrity and the innocence of Abimelech will not matter, because there is a serious business that God is concerned about. And we said, this is a time when Sarai had conceived. So there was a seed of a promise in the womb of Sarah. Or rather, it could be the time that Sarah was about to conceive. What if God had not come with this heaviness? Kama Mungu asingeweza kuingilia, ni hatari gani tungekuwa nayo? Tungekuwa na shida kubwa, kwa sababu tunajua kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa hapa ni mwana wa ahadi, yaani Isaka, ambaye ndio kupitia yeye Mungu atajitengenezea taifa na uzao wa Yesu Kristo utaweza kupatikana kupitia katika uzao huu. Kama Mungu asingeweza kuingilia na Abimeleki angeweza kulala na Sarai, tunajua ile shida ambayo tungekuwa tumeleta katika ancestry
Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu, fungu la 10 hilo. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata kutenda jambo hili? 9, samahani. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Amen. Bwana asifiwe. So Abraham gives his response. And in his response, I want us to look at his response in three questions that I have outlined. Verses 11, then you can read through verses 13.
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. 12. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu.
Amen. Bwana asifiwe. Abrahamu ameulizwa maswali na mtu ambaye hajaamini, a pagan, anamuuliza maswali, maswali yaliyo na Mungu, maswali yaliyo na sifa za mtu ambaye anamjua Mungu, hata kama ni mpagani, mtu ambaye ana hofu zaidi kumuhusu Mungu kuliko huyo aliye Mungu mwenyewe. Na unajua tumewahi kuona vitu ambavyo vinafanywa na Wakristo mpaka wale ambao sio Wakristo wanasema, "Ah, tena huyo ameokoka." Abimeleki hapa anashangaa namna hiyo. So Abrahamu anaulizwa. Nataka tuangalie kile Abrahamu anajibu. Na anapojibu kuanzia fungu la kwanza.
Yake nafikiria kile ambacho anafanya hapa ni kujitetea. Anasema, because I thought surely the fear of the Lord is not in this place. But Abraham yeye ndo amekuja katika Gerari, mahali ambapo mfalme anaishi. Amefikaje mara moja hii na kuona ya kwamba eti hakuna hofu ya Mungu katika mji huu? Inawezekana kama ingekuwa ni Sodoma na Gomora, inawezekana kama ingekuwa ni ile miji mingine, tungesema ya kwamba basi kulikuwa na maovu kama haya. Lakini Abrahamu, mlango wa 12, si Abrahamu alifanya jambo hili ili alipoenda Misri? Kwani pua yake ikanusa kwamba akifika mahali hivi anajua kwamba watu hapa ni wenye dhambi wote, watanifanyia mimi maovu. Huyu bwana sijui huu uoga wake anautoa wapi. Abraham, nafikiria shida haikuwa ni kwamba the fear of the Lord was not in that place. The fear of the Lord was not in Abraham. When the fear of the Lord is in us, we will stand. We will stand for the truth. However it is, whatever it is, wherever it is. Kwa sababu tuko na hofu ya Mungu, na tunapokuwa na hofu ya Mungu tutadiriki kusema kama vile Meshach na Abednego na Shadrach walivyosema mbele ya mfalme hapo alipoanza kuwekewa tanuru ambayo inawakishwa moto mara saba. Hofu ya Mungu ilikuwa ndani yao, na wakajua ya kwamba mbiu itapigwa, ya kwamba mtu yeyote kama hataweza kuinamia wakati mbiu itakapopigwa, kuna kufa straight. Lakini hawa watu hofu ya Mungu ilikuwa ndani yao, na wakamjibu mfalme wakamwambia namna hii ya kwamba usijisumbue tena mfalme, kutaka kujua kama tutainama ama hatutainama. Nataka ijulikane kwako ya kwamba sisi hatutainama mbiu itakapopigwa, hatutaweza kuinamia Mungu wako. Nasikia ijulikane, Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa, lakini acha ijulikane pia ya kwamba huyo Mungu hata kama leo atakuwa kwamba atatuokoa kwa ile hofu tuliyo nayo kwake huyo Mungu. Acha ijulikane, hata sipotuokoa hatutaweza kuinamia sanamu yako. Hawa ni watu ambao hofu ya Mungu ilikuwa ndani yao, haingeweza kuwapa sababu yoyote ile, haingeweza kuwapa sababu yoyote ya wao kuweza kuinamia sanamu. Abrahamu katika neno lingine anainamia sanamu katika muktadha wa hiyo habari ya kina Meshach Abednego, kwa sababu anasema hakukuwa na hofu ya Mungu. Mfalme ule wa wakati ule wa Waajemi hakukuwa na hofu ya Mungu, na neno la Waajemi lilikuwa linasimama. But these three young men, when a command is given, and they said, even if our God will not save us, we are not going to bow down. So, if Abraham really respected the Lord, if we had really respected God's commandment, His promises and His protection, then Abraham would have never trusted his own effort to keep his family safe and together. So the fear of the Lord, it was not an issue about the people, about the place that he saw there is not the fear of the Lord. There was not the fear of the Lord in him. He never trusted the Lord totally to protect him. If he did, he wouldn't have lied. Because kile kinachofanya ajaribu kudanganya ni kwamba aweze kuwa salama tu. God can save without a human hand. Verses 12, sababu nyingine ambayo Abrahamu anaipeana, anasema ya kwamba and yet indeed she is my sister. She is the daughter of my father, but not the daughter of my mother, and she became my wife.
Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu.
Abrahamu anajaribu kusema nini? Ameconfront.
Sababu anasema, anajaribu kusema hata kile ambacho nimesema si uongo, hata sijadanganya mimi, isingekuwa ni Mungu. Mimi anavyosema hivi, Abimeleki angekwisha kuambia basi acha nimchukue Sara niende naye sasa. Si bado narudia. Basi tunajua ukweli ni kwamba Sarai ni ndugu ya Abrahamu, baba mmoja mama tofauti, ni ndugu yake huyu. Lakini tunajua Abrahamu anaposema kwamba Sara si mke wake, anajaribu kuficha upande mmoja, lakini anachoficha ni kwamba she is not my wife. So again, Abraham is denying the marriage relationship he had with Sarah. Uhusiano ulioko sasa kati ya Abrahamu na Sara si dada na kaka, ni uhusiano wa mke na mume, na hicho ndio kitu ambacho Abrahamu anajaribu kuficha. Inanikumbusha kile mimi nilichofanya wakati ule, siliwapo ule ushuhuda. Nijaribu kuficha ficha kwamba si girlfriend yangu, lakini mimi kikaniuma. Abrahamu yeye ana bahati kubwa, aliingilia kati. Mimi these are excuses Abraham is giving. But how many times hata sisi kwa wale ambao mmeoa hapa, hata wale ambao mko kwa mahusiano ambayo yanaelekea kuoa ama kuoana, ni mara ngapi mchumba wako amekuumiza juu ya vitu ambavyo amevishika ila kwa simu yako, na badala uweze kubali kosa, unajaribu kutafuta njia. Wasichana, kama mwanaume ukimpata na kitu chochote ambacho ni cha uongo na bado anaendelea kukana, tafadhali chukua viatu vyako, kimbia, kimbia kwa uhusiano, katafute mwingine, usiangalie nyuma. Kama vile Nuhu na watoto wake, kama vile Noa na watoto wake alivyokimbia sababu ya baba wako, angalie nyuma. Hata wewe kimbia, usiangalie nyuma. Huyo ni jambazi, huyo ni mkora, huyo ni mtu ambaye siku za maisha yako na yeye yote yatakuwa maisha ya kujuta tu. Kama hakuna hofu ya Mungu ndani ya yule mtu ambaye unamchumbia, hafai kuwa mume wako, hafai kuwa mke wako. Hofu ya Mungu ndio itamfanya mtu hata akikosana katika ndoa ageuke kabla asubuhi ifike, amwambie mke wangu nisamehe. Let's pray together, we are a family. Huwa naambia mke wangu ya kwamba hata kama tutapishana na wewe, siwezi kulala kwa hii nyumba nikiwa na wasiwasi, kwa sababu I know you are not my enemy. Hata tukikosana bado nitaenda kulala na amani. Silali eti nikifikiria kama kuna kisu inaweza kuchukuliwa nikadungwa usiku, sababu najua kuna hofu ya Mungu ndani yake. Sijui yeye kama anafikiria hivyo kunihusu, lakini mimi najua ndani yake kuna hofu ya Mungu. Kamwe hawezi taka kuniua. But kama anaweza kukana kwa kitu ambacho umekiona wazi katika simu, unaishi katika hatari kubwa. Kimbia. Abraham bado anajiexcuse. Halafu lile la tatu analolipeana ndilo baya zaidi ambalo nataka kulitilia mkazo. Abraham anasema hivi, fungu la 13.
Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia, kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu.
Version ya Kizungu inasema, inatumia neno hili. Sijui yako inatumia neno gani kwa Mungu hapo?
And when God caused me to wander from my father's house, I
Hapo hapo. When God calls me to wander.
Hilo neno ambalo Abrahamu anatumia hapo, to wander, hilo neno la Kiyahudi ambalo Abrahamu anatumia hapo ni neno tawa, ambalo neno hili katika lugha ya Kiyahudi kuna maneno kama sita ambayo yanatumika sawasawa na neno hili, lakini hili neno Abrahamu aliloweza kulichagua limeweza kutumika katika maandiko matakatifu kama mara 50 hivi. Hili neno hili ambalo amelitumia, na neno baya, si neno zuri. Kuna maneno mengine ya Kiyahudi ambayo angeweza kuyatumia ambayo yangekuwa na maana iliyo bora kuliko hili neno ambalo Abrahamu anatumia. Hili neno limeweza kutumika ambalo linatumiwa haswa kuashiria kama ni kwa ajili ya wanyama. Kama mtu ni mchungaji, kuna yule mnyama ambaye kazi yake katika mifugo hatakaa pamoja na wenzake. Hata wakati ni hujawahi kulisha, mimi nimewahi kuwa mchungaji wa mbuzi. Wakati umekusanya mbuzi pamoja hivi zile nyasi, ukipasa kidogo, kuna mbuzi mmoja utapata amefika kule, ameacha wenzake hapa. Hili neno linaweza kutumika pia, linaweza kutumika, na wakati linatumika linaongelewa juu ya mlevi ambaye anajaribu kutembea akijikungua kungua. Neno hili pia linatumika kuweza kuashiria hali ya kutongoza kwa ajili ya zinaa, sinful seduction. Na neno hili pia limeweza kutumika kwa manabii wanaonena uongo. Kwa hivyo si neno zuri ambalo Abrahamu anatumia hili, lakini ona, Abrahamu anaposema neno hili analielekeza kwa Mungu, anasema maneno haya kwamba and it began to pass when God caused me to wander. In other words, God, Abraham is placing a blame on God. Ya kwamba ni Mungu aliyenitoa katika nchi ya Wakaldayo, katika nchi ya baba yangu, na akanifanya mimi nikatembea kama mbuzi ambaye hana mchungaji, na akanifanya mimi nikatembea kama mlevi ambaye anajikungua, akanifanya mimi nikatembea kama nabii mwongo, akanifanya mimi nikatembea kama mtu malaya. Abraham is blaming God kwa makosa ambayo amefanya, ya kwamba I wouldn't be in this mess. I would have fixed myself better, but God caused me to wander. Really, Abraham? But when God called me to wander from my father's house, was your father's house better than what I have given you, Abraham? Are you forgetting that it's me? When you went into Egypt and lied, I protected and brought back your wife. Are you forgetting that Abraham, against the five kings, it is me who empowered you to fight them and win the battle? Are you forgetting, Abraham, that it is me that I justified you? Abraham is saying that it is you who caused me to wander from my father's house. Nchi ya waabudu sanamu, ile kitu Abrahamu nataka kuhesabu ni bora ni kutoka kule kwa kina Tara, mahali ambapo nchi ya waabudu sanamu. Abraham is not sincere with all these responses. He is not sincere. I'm not negating the fact that Abraham is a man of God. He is indeed a good man of God. But I will show you how Christ appears in this scripture, and it is all about a contrast.
That God sent him out on a dangerous journey upon which Abraham had to protect himself. Another commentator, as I wind up, Barnhouse, amesema maneno haya, angekuwa yeye mbele ya Abimeleki angesema maneno haya. These are his words, so I end with this quote. Barnhouse saying Abraham should have said, "Forgive me, Abimelech, for dishonoring both you and my God. My selfish cowardice overwhelmed me, and I denied my God by fearing that he who called me could not take care of me. He is not as your God of wood and stone. He is the God of glory. He is the living God and the creator, the most high God, possessor of heaven and earth. He told me he would be my shield and my exceeding great reward and supplier of all my needs. In sinning against him, I have sinned against you. Forgive me, Abimelech." These are words of commentator Barnhouse. He says if he were in the position of Abraham, this would have been his words. What would have been yours? Wewe ungesemaje? Ungesema kile ambacho unasema kila wakati. Whenever you are confronted with the truth, wengine hata mnatoka kanisani. Kukuuliza tu kwa nini umekuja kanisani kuchelewa? Unajua mfereji sijui umefanyaje? Nikiamuka, oh, jirani na kamba. Sijui ni vitu gani. Ukikosa, ukikuja tena kuchelewa next Sunday nitakutenga. Huyu pastor acha kamwachie hilo kanisa lake. Because haikusumbui. Kuchelewa kwa si dhambi, si sawa tu. Hata wewe kuna sababu. Umemwona Abimeleki akisema kwamba in the integrity of my heart and in the innocence of my hands, katika utimilifu wa moyo wangu na usafi wa mikono yangu, na bado anaambiwa, actually ni mimi ambaye nimekuzuia wewe. Kama singekuzuia, nitasema Mungu, nataka mjue hii kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anayezuia dunia ya leo, hata wale ambao hawajaokoka, kukosa kufanya maovu kama inavyowapasa wao kufanya. Juzi niliwaambia mahali hapa, mtu mmoja alipoachiliwa tu hivi, anaitwa Hitler, alianza kuua Wayahudi zaidi ya milioni 5, na damu ya Wayahudi ikimwagika ikitiririka kama mto. Hitler alisimama pale na akacheka, akifurahi juu ya yale maovu ambayo wamefanya. Niliwakumbusha juzi juu ya Idi Amin Dada hapa Uganda, mtu ambaye aliwaua watu. Unataja habari ya huruma, huruma my foot. Idi Amin anachukua lori, anaenda kuchukua viwete na anaweka kwa lori, wakifikiria eti wanaenda kuwajia mkate kwa sababu eti rais amewashamu. Lori inaenda inafika Lake Victoria, ile pipa inainua hivi, na watu wote viwete wanatupa katika Lake Victoria waweze kuangamia na kufa. Mwanadamu huyo katika uovu ni mwanadamu huyu pale Turkana, ambaye mwanamke ambaye kwa mapenzi yake, kwenye kwa raha yake ameshika mimba, na baada ya kushika mimba ameenda anaavya mimba mtoto akiwa na miezi 7, anaavya mimba na anaenda kwa msitu, anashika mtoto anataka kumuua, na ile kwa nia yake kwamba kufa haraka, anachukua nguo anaishindilia katika kinywa cha mtoto na anachimba kashimo, anamweka pale mtoto, anafunika na anashika njia, anaenda zake. Ni hapo msitu wa Ngong Nairobi, mtu aliyeweza kuzaa mtoto na baada ya kuzaa mtoto akaenda akamtupa katika msitu wa Ngong Nairobi. But here is the power of God manifesting. Pale Turkana, yule mwanamke aliyeweza kushika yule mtoto wa miezi 7 kwa mchanga na akashika njia kuenda. Mchungaji aliyekuwa amelisha mbuzi, mbuzi ilipofika mahali mtoto alishikwa, ilianza kulia pale.
Bado. This is the power of God working. Iligongi yule ambaye ametupa mtoto Mungu. Mungu akuwa mbaya, kazi yake ni kula mizoga. Aliingia Ngong Forest na akapata yule mtoto kama hajakufa, akamuuma na akakuja naye in the cities of Nairobi. Na watu wakishangaa, Mungu ameona amebeba mtoto ambaye kitoto kijabebwa. Akaenda akachukuliwa yule mtoto, vile ninavyosema yuko hai, maana alipelekwa hospitali akaishi zaidi ya miaka 10 na 10 na kitu ambayo imepita. I am insisting. God's business to save, it is business as business, it's not business as usual. Men in their wickedness, kama Mungu hawezi kuachilia roho wake akazuia wenye dhambi, Osama angeweza kuingiza. Hata wewe ambaye siku hizi ukiona tu hata kuku anachinjwa unasikia ufunge macho, kama Mungu angeondoa huyo roho wake, hiyo isingekuwa kitu. Unafikiria simba anakuhurumia wakati anakukula? Unafikiria kwamba nyati anakuhurumia wakati anakuja na pembe zake kuua? Ni kwa sababu hawana roho wa Mungu ambaye anawazuilia kwa sababu ya ile dhambi ambayo iliitenda na ikaweza kupelekea uharibifu. I'm presenting to you this morning that Jesus Christ is a prophet we can run to. Abimeleki aliambiwa arudishe mke kwa Abrahamu, and Abraham is a prophet, he will pray for him. There is a prophet who lives to intercede for us, and this is Jesus Christ. Kama uko hapa asubuhi ya leo unanisikia, I'm sorry kama mahubiri haya yameanza ukiwa labda huyasikii wewe uliye katika mtandao. If this small portion of the message has come to you clearly, and you know that you have been separated from Christ, there is a prophet who is interceding. There is a prophet called Jesus. He is waiting for you. If you can go back to him. Abimelech was ordered by God to go back to a prophet, and the prophet will pray for him and he will live. Hata wewe unaweza ukaishi asubuhi ya leo kama kumwendea huyu kuhani na nabii mfalme Yesu ambaye anaishi akituombea. Mungu awabariki.